Michezo, hivi ndivyo namna kikosi cha Simba Sports Club kinavyoondoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya kupata ushindi wa jioni kabisa, ushindi wa usiku dakika za lala salama dhidi ya Namungo Football Club. Hivi ndivyo wanaondoka na hapa ndivyo wanavyovunja kambi. Tupo na Bernard Morrison lakini amekataa pia kuongea. Bernard Morrison hataki leo kuongea, hataki kuongea chochote. Bernard Morrison amegoma kuongea, hataki kuongea kitu chochote.
Maybe they have some pressure. Talk a little bit to your fans. You write on Instagram that you have some pressure.
No, we know we disappointed them. We disappointed them in the Champions League, and not most of them, all of them, they are angry at us for not qualifying to the group stage. So we just want to try our best, make them happy again, and say we are sorry for not living up to expectations. So they just have to keep following us, keep supporting the club. The club is for them, so they don't have to leave us behind. We are doing our best for them.
You are going to the international break. What's your plan for the next game after international break?
No, we are just preparing. We are just doing our best. So we are taking it game after game. For us, we are doing all our we can to make them happy.
Hivi ndivyo namna ambavyo Simba Sports Club wanavyoondoka mara baada ya kupata ushindi wa goli moja na alama tatu muhimu katika mchezo wao dhidi ya Namungo Football Club. Ulinzi umetamalaki kweli kweli, ulinzi umetukuka mara baada ya Simba Sports Club kuweza kupata ushindi. Hivi ndivyo ambavyo Simba Sports Club wanaondoka na gari lao mara baada ya kupata ushindi. Mashabiki wanawapongeza, mashabiki wanatamalaki kweli kweli, shangwe, nderemo na vifujo. Wameanza kupata matumaini bila shaka. Kile ambacho nakiona, wana Simba wana mapenzi na timu yao. Mechi 5, alama 11 hivi sasa katika duru la tano la ligi kuu soka Tanzania bara. Mara baada ya hapa kutakuwa na break fupi ambapo wachezaji wa Simba Sports Club leo hii wanavunja kambi kwenda kupata break ya kimataifa, kusubiri mechi za kimataifa ziweze kuchezwa, na punde watarejea pia hapa Dar es Salaam kucheza mchezo kadha wa kadha na kwenda mikoani. Wana Simba ndipo wanawashangilia timu yao, ndipo wanapoishangilia timu yao. Yes, wanasema hao ndio Simba, hao ndio Simba. Yes, hizo ndio mbwembwe zao. Yes, hizi ndio mbwembwe zao. Wanalisukuma gari bwana. Wanalisukuma. Wanalisukuma. Mzee wa Mburahati zote, mambo vipi?
Kama kaka.
Unalisukuma gari.
Simba soko kuna Simba nyati kakatari.
Unalisukuma gari kabisa.
Hata anataka nisukume gari, namwambia dereva na solo azime, mimi nisukume gari. Kaka leo nimeenjoy sana, leo na furaha hatari leo.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa kwa kikosi cha Simba? Tumeona kikimiliki mpira, kikimiliki mchezo, goli linapatikana mwishoni.
Hamna, unajua kama slogan yangu ninavyokuambia ni Simba sio kuku na Simba nyati, nafikiri leo umeona unapocheza na timu moja kama Simba Sports lazima kwanza ujipange. Simba tuna mafundi wa mpira, wanaokaa benchi watamu, wanaocheza vile vile watamu, wasiocheza karibu, wasiocheza nao vile vile nao wanakuwa watamu. Kwa hiyo IBRAHIM AJIBU wengi hawajamuona siku nyingi, tangu mwaka jana hawajamuona. Leo kaonyesha. Na leo angesema anze ule, wale walikuwa wanakula hata goli 8 kakangu.
Watu walikuwa wanajiuliza Ajibu walivyokaa kimya alikuwa anafanya nini huko? Leo kile alichokifanya mmekipokeaje nyinyi?
Ajibu siku zote tunajua fundi. Hivyo kwa mfano IBRAHIM AJIBU kwa wenzetu angekuwa na benchi, Asingekaa benchi. Ibrahim Ajibu katika Tanzania kuna timu ambayo inaweza ikamweka benchi? Hakuna. Sisi kutokana na ingizo letu tulileta jipya, tukawa tunaangalia wachezaji wao, tukaangalia na Ibrahim Ajibu yeye anawajua wote sana, anajua kusoma. Unajua Ajibu ana kipaji. Ajibu ukimwangalia tu mazingira tu ya Kiswahili, lakini yule sio, yani yule sio Mswahili Swahili, yani basi tu kwa vile ndio rangi rangi tu basi.
Anaujua yule.
Ndio maana hata wale wakina Flaga wale walikuwa wanamuuliza sana Ibrahim Ajibu, wewe kweli sio asili yenu kweli Brazil? Ibrahim Ajibu alikuwa anakataa. Lakini ukimwangalia kabisa Ibrahim Ajibu kama unamfuatilia yule sio raia wetu wa Tanzania kaka, mimi kwa yule sio raia. Yule sio raia kabisa wa Tanzania.
Mpira kwenye damu yule.
Ule mpira hamna Mtanzania ambaye anaweza kupiga mpira kama ule. Hivyo Ibrahim Ajibu pale Uingereza kuna timu ambayo inaweza kumweka benchi? Hakuna. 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 Ajibu kwa vizuri kaka.
Mechi ya leo inatosha kutuma salamu kwa wapinzani
Na mpinzani gani? Mpinzani gani?
anayeongoza ligi.
Ligi alikuwa anaongoza polisi kaka, wao wanaongoza ligi wapi? Wenyewe wao wenyewe kuna wale kule Chamazi, wale nafasi zao wenyewe wanazijua, yani bingwa anajulikana, wale sana sana nafasi zao, yule wa pili sio wa tatu, lakini kama mtani anaweza kuwa nafasi ya tatu au nafasi ya nne.
Muda utaongea.
Hiyo yani piga ua.
Muda utaongea.
Tutulie wana Simba, tuendelee kumuomba Mungu. Mungu ndio kila kitu, na nilikuwa nawasisitiza sana, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu, tupige sana sana Zaburi 35:1 mpaka 28 ndio majibu yanapatikana.
Asante. Asante.
Haya magoli tunaokosa kosa haya, yataanza kufumuka kaka.
Asante.
Piga ua, piga ua Simba kaka, hatari.
Unafikiri kipi kinasababisha haya mnakosa kosa yatokee?
Ile inategemea hivyo. Kwa mfano kama leo tungepiga zile goli kama 13 14 singekuwa hatari. Mungu naye ana makusudi yake. Moja lile ya Chali yule sio Moringa nani hajatoka mpaka saizi yumo ndani humo. Tumepiga 5 6, si tungepata tayari saizi ungesikia silo hapa watu wanapelekwa kwenye kesi ya mauaji kaka. Simba hii hatari, nachoambia wana Simba wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Viongozi wetu wanajua kila kitu, wanajua mpira unachezwaje, kila kitu. Sisi tuongeze nguvu viongozi wetu na tuwape sana nguvu wachezaji wetu. Kama leo umeona tumesukuma hadi lile basi. Wale wenzetu waendelee kucheza lao pira lao lile lile, pira mwamuzi.
Waendelee kulala uwanjani.
Waache kucheza na pira mwamuzi, waendelee na pira lao mwamuzi.
Waendelee kulala uwanjani kaka.
Sisi tuendelee kumwomba Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Inshallah tutapata matokeo kaka.
Mkuu wa Mburahati zote, si ndio? Mashabiki wa Simba Zidane wa Mburahati zote.
Zidane mrati zote. Kaka.
Wengi wanawasifu mashabiki wa Simba ni watu ambao wana knowledge, wana maarifa na mpira. Mechi 5 alama 11 inatafsiri nini hii?
Hiyo haijalishi kitu kwa sababu hata mwaka jana sisi tumecheza mechi 5 tulikuwa tuna pointi kama 8. Mwaka huu inaonekana timu yetu ni bora kuliko hata ile ya mwaka jana. Nachoambia wana Simba sisi ni wavumilivu. Mimi nilibahatika kuiona ile mwaka 77 Simba na Yanga goli 6 bila tunawapiga. Ile niliona Masumete anapiga 2, yule Kibadeni anapiga 3, alafu kuna moja yule kuna beki wao sio anajitana Sanganani yule alijifunga Shabani nani alijifunga lile goli, nilibahatika kuona. Na nilibahatika kuiona mimi mechi tunafungwa mwaka 79 Simba na Mufulira. Tunapigwa goli 4 bila, lakini wana Simba wote tulishikamana vizuri sawa sawa. Tumepigwa kwetu hapa mashindano kama kimataifa goli 4 bila. Tukashikamana, tumeenda kwao, rais wao wameingia uwanjani bure, tukapiga 5 bila. Hii ndio Simba kaka. Ukisikia Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio kwa staili hii. Watani wetu washakutupiga goli 3 bila hapa hapa Lupaso. 3 bila mpaka off time. Mpira umeisha 3-3, refa kamaliza mpira, ilikuwa tunapiga goli la 4 mpaka la 5 kaka. Simba kaka hatari.
Zungumza na benchi la ufundi. Mashabiki ni watu ambao wanawapa moyo benchi la ufundi, lakini pia wana uwezo wa kushauri. Zungumza nao.
Benchi la ufundi yote kwa yote tuombe dua, wale nao ni binadamu sio malaika, watulie, wajiwekeze akili zao, kwa sababu lile benchi lina wachezaji wenye vipaji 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 vipaji. Matola kacheza Simba kwa mafanikio makubwa, tumemwona aliyebahatika kwenda hadi South Africa. Kwa hiyo mpira anaujua, wachezaji wote anawajua Kitanzania, na leo ndo maana akatokea wale watoto wetu wale wa kimjini mjini, ndio maana leo tukacheza mpira wa kimjini mjini, tukaucheza ule mpira wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, matokeo ndo kama mlioyaona yale pale kaka.
Asante kaka.
Kwa hiyo nachoambia benchi la ufundi tuwape nguvu, tusiwazomee, lile ndio benchi letu la ufundi ambalo limechaguliwa na uongozi.
Anatosha, si ndio?
Yaani wale inategemea viongozi wetu wanaamuaje. Kwa sababu Simba Sports ile pale ukiangalia ina uwezo kwa timu yetu jinsi ilivyo kuongozwa na kocha yote, hata ya Barcelona sio ya PSG, wanaweza kuja kuongoza timu kama Simba. Kwa hiyo hata wakiletwa kocha hata kutoka sio Bayern Munich sawa, wakiletwa kocha si kutoka Liverpool sawa. Uwezo wa timu yetu ina uwezo wa watu kama wale. Ukiangalia kwa mfano kama Ibrahim Ajibu, kama nilishakwambia kipindi cha kwanza ile Ibrahim jinsi alivyo. Benchi letu la ufundi limeangalia, limesoma mchezo wale jinsi jamaa wanavyocheza, wako nao kipindi cha pili ndio Ajibu itabidi aingie, na kweli tumeona shughuli yake yule Ibrahim Ajibu jinsi anavyocheza. Kwa mfano ukimwangalia kama Ibrahim Ajibu, Manchester United anakaa benchi, akae benchi kaka.
Akai kaka.
Nikutakia usiku mwema.
Akae benchi. Pamoja pamoja.
Akai kaka.